Uliniambia kwanza mtoto wako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Kana si usahau tu umetoka kuniambia ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Akamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza.
Nyuma ya huyu eh.
Chungu naumwa kwa roho yangu sana kwa sababu nimepoteza wakati wangu. Milton amepoteza pesa yake kulea mtoto mwenye sio wake. Sasa kwa hivyo huyo msichana simutaki kwangu na sitaki hiyo maneno.
Hakukwambia anajenga kwa kina bibi?
Hakuniambia, hakuniambia, lakini nyumbani hafanyi chochote, hata yake ana, hata ni kuhangaika, hata nyumba ile kasingira kadogo kanyasi ndio bado anatumia.
Hata hajajenga nyumbani nyumba yake. Guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. Tuna appreciate manze kwa hii muda na hii masaa. Kwa wale watoto wanaendelea kutufollow, wakiendelea kutusupport, wanaendelea kutuadvise, wanaendelea kutusikiza na kutuona katika hii channel, katika huu mwaka na siku ya leo. Tunasema asante. Mungu azidi kusimama na nyinyi na pia Mungu azidi kusimama na sisi na tuweze kufanya kazi mingi. So tumekuja kufanya venye tunafanyanga kama kawaida as wana Kituo Smart KE TV. This is the team of Kituo Smart KE TV and the Kituo Smart KE TV family. So you are our family and we are the team. So we appreciate manzanda. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. So that is if you are new here. Consider like, share, comment and subscribe so that tunakuwa watu wengi, mostly like, comment, share and subscribe. Tuko hapa, mambo yamewaka moto. Mama Milton ako hapa. Ametoka all the way from Kakamega, ako hapa. Tunataka tuone Mama Milton ni nini kimemleta na amekuja kufanya nini. We are here, but first thing lazima tumuelezee what happened, venye kulikuwa mpaka saizi. And before we continue manze, tuko na dawa ambazo zenye tunauza, tuko na dawa za kienyeji. Hizi dawa wakati ambapo tunauzia mtu mwenye anakunywa pombe, kama anataka kukunywa pombe, anataka kuacha pombe, tunamuuzia ataacha pombe. Kama mtu anatumia pafu, bangi, miataradi zozote, tuko na dawa pia tukimpea anaweza kuacha hizo vitu pole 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 chini ya maji, hadi the end anakuja kuachana hizo vitu. Another thing yenye tunaweza kufanya bado tunatibu magonjwa za zinaa, UTI, STI, kuosha mkojo, hizo zote kama uko nazo, unaumwa na tumbo wakati ambapo unaenda period kwa wanawake, wanaume kama unaendanga short kidogo kidogo, tuko hapa sasa kukuboost. Sasa ukiangalia mtu kama Namwa anaenda short vizuri, Marcus yako sawa, Otisi wote wako sawa kwa sababu wanatumia hizi dawa. Mimi pia mwenyewe niko sawa kwa sababu tunatumia hizi dawa. So pia kama unataka kuchangamka vizuri na kuosha tumbo, kuna wanawake tumbo zime kuosha wapate maybe mtoto, wengine walitumia hizo madawa za nini sana zikawachafua hawawezi pata mtoto. Tuko hapa kuosha hizo tumbo. Najua nimeadvertise sana lakini it's part of our life. So please, sitaki kuongea sana. Ndugu yangu, I think utaongea na hii. Hii ni call, this is a very important call, utaongea na yeye. So tukiendelea tutataka tukaribishe mamake Milton. Mama, karibu.
Asante sana.
Jambo.
Jambo sana.
Mama, umefika kutoka maeneo ya wapi?
Nimefika kutoka Kakamega.
O, kutoka Kakamega. Mama, unaweza songa kidogo, simamia hapa. Umetoka Kakamega mama?
Kakamega.
Kakamega watu wanasemaje?
Watu wako salama, ni hali tu ya jua, lakini tuko salama.
Pia Kakamega linawaka.
Linawaka kabisa.
Mama, unaonekana wewe ni nani sasa?
Mimi ni mamake Milton.
Ukweli?
Eh.
Kuna mwingine alikuja hapa last time akasema yeye ni Mama Milton. Nikauliza Milton akaniambia hiyo sio mamake.
Hapana. Mimi ndio mamake Milton.
Huyo ndo mama ya Milton. Huyo mwenye alikuja alikuwa nani kwa Milton?
Simjui, lakini mimi ndio mamake.
Huyo alikuwa sijui alisema ni auntie ama ni nani. Alinielezea juzi juu nilimuuliza. So mamake Milton, umekuja, umetoka all the way from Kakamega umekuja. Kwani mama ulilalia wapi? Naona umevaa hizi. Ulilalia
Nimevaa hizi viatu kwa sababu ya ugonjwa anakuwa na pressure sasa zinavimba.
Oh,
Ndio maana nimevaa hizi.
Oh, miguu ina nini?
Inafura.
So unashinda ukivaa open shoes eh?
Eh,
Utaki kuvaa kiatu inakufunika mguu.
hapana.
Oye, pole mama, mambo yatakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Ningependa kuuliza mama, umekuja umefika, haswa nini kimekuleta?
Nimekuja kwa sababu ya uchungu ambao nasikia moyoni. Nilipigiwa simu na majirani ya kwamba bibi ya Milton alibeba vitu akatoroka. Baadaye asubuhi hata naiona kwa TV ikiwa inaendelea. Sasa ndio nimekuja kujua hali ni gani.
So Milton hajakwambia mwenyewe, maybe Milton akwapigia simu akwambia?
Milton hajanieleza chochote. Hata sijui nini inaendelea. Ndio maana nimekuja nione mimi mwenyewe.
Anasema nini Milton? Milton okay, amesema aje?
Milton nikipiga simu yake haingii. Kila mara nikipiga haingii, naongea tu na majirani.
Majirani wa Milton.
Majirani wa Milton.
Unajuana na wao?
Najuana na wao.
Hebu mama, kama nataka kuamini wewe ni mamake Milton, kuuliza tu kwa upande kidogo. Na sitaki maybe nikuwe na kuuliza usikie vibaya. Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili.
Nani na nani?
Milton na mdogo wake anaitwa Judy.
Milton ni namba ngapi kwako?
Yeye ndio wa kwanza.
Milton ni wa kwanza.
Eh.
Baba yao wako?
Baba yake hata tangu nipate ujauzito hatujawahi onana.
Umejuana na baba Milton?
Sijaonana na yeye.
Kwani ulimpata aje? Sichakuuliza kwa ubaya.
Nilipata Milton nikiwa shuleni, nikiwa standard 8. Hata sikumaliza masomo.
Oh. Ukapata Milton ukiwa class 8.
Nikiwa class 8.
Hukumaliza shule.
Sikumaliza shule.
Then from there?
Nikakuja, nikang'ang'ana, nikamzaa, nimeng'ang'ana kumlea, nikamsomesha mpaka saa hizi penye yako hapo.
Kama ningependa kuuliza mama, we mwenyewe unafanya shughuli gani?
Mi mwenyewe nauza mboga, kusupply matunda hivyo, biashara ndogo ndogo za mtaa mtaa hizo.
Oiza mtaa mtaa. Wewe ndio una supply kwa watu wananunua hapo kwenu na wanauza pia.
Eh.
Okay, sasa mama, wewe umekuja hapa na ningependa kukuuliza na si kwa ubaya. Milton na Jackie. Ama sijui Jackie ni nani?
Jackie ni bibi ya Milton. Tena kuna wakati mwezi wa 8 walikuja nyumbani, lakini huyo Jackie tabia zake hazikunifurahisha. Juu anaongea ongea na masimu hivyo, nikamsoma nikaona huyu msichana tabia zake hazinifurahishi.
So wewe uliweza kuongea naye kama mama mtoto wako, bibi ya mtoto, yani kama bibi ya mtoto wako. Uliweza kuongea naye?
Ninajaribu
Uliweza kuongea naye?
Huwa naongea na yeye kila wakati, namrekebisha namrekebisha, lakini ukimwangalia si mtu anaelewa vile unamwambia.
So in short, wewe ulikuwa unataka aje? Sababu umekuja, tuambie unataka aje.
Sasa nimekuja, huyu msichana amebeba vitu ameenda, huyu amebaki hana chochote. Sasa hata sijui ndaanzia wapi.
Milton nyumbani, maybe mama ungependa kunielewa, mimi ningependa tu kujua wewe na Milton huwa mna operate aje kama mama na mtoto? Huwa mna operate aje?
Mimi tutakuwa na yeye uhusiano, tunaongea tunaongea, lakini saa ingine ni kama hataki tuwasiliane hivyo hivyo. Ukimuuliza vitu anaanza kuruka. Sasa unaona hata mimi nimekosa kumuelewa kama mzazi.
Na mara ya mwisho Milton alikuwa nyumbani lini?
Mara ya mwisho Milton alikuwa nyumbani mwezi wa 9.
Wakati ulikuja na bibi wakatoka last year.
Eh, eh,
Ni kama miezi zimepita miezi 4 5.
eh.
Okay. Unajua mama, wanasemanga mtoto akiwa mahali pia mzazi hujivunia mtoto wake. Kuna mambo ambayo yenye maybe Milton amekufanyia kama mzazi ama kama mtoto wako. Useme ndio niko na mtoto lakini hii mambo ya hii na hii imefanyika kupitia kwa mtoto wangu. Ama maybe Milton yako hapa lakini maybe nyumbani ameweza kujenga. Kuna mambo Milton ameweza kufanya nyumbani kama Milton mtoto wako yenye unaweza msifu nayo kama mtoto wako ni yapi?
Sioni kitu yenye naweza msifu nayo kwa sababu hata nyumbani, hata nyumba peke yake ni kale kadogo tu alikojenga, hana kitu nyumbani. Nikijaribu kumuongeresha si mtoto mwenye unaweza ongeresha.
Wewe mwenyewe amekujengea?
Hajanijengea.
Milton ukusupport kivipi kama mzazi?
Labda kitu kidogo kidogo tu anaweza nipea nikaongeza stock hivyo hivyo.
So ulikuwa umekuja ujue venye kuko. So mimi ndakuelezea mama. Mambo ni kuongea pole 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 pole. Kuna siku Milton aliniita. Okay, before nikuelezee swali la mwisho. Milton amewahi kuambia current situation yake venye wamekuwa wakikaa na bibi yake? Maybe amewahi kuambia kitu venye wamekuwa wakikaa, maybe wamekuwa wakisumbuana, maybe hawasumbuani.
Kusumbuana ndio alikuwa anasumbuana juu alikuwa ananipigia simu ananiambia bibi anamsumbua, bibi sijui anamchiti. Sasa mimi nashindwa.
Hiyo naye bibi najaribu kumuongelesha na yeye amekataa kubadilika.
Bibi ya Milton anakataa kubadilika.
Amekataa kubadilika, hata akipata pesa anatuma kwao, akipata nini, kila kitu ni kwao. Na mama yake kumupea pesa. Sasa hata nimeshindwa ni aje.
So mimi ndakuelezea, ilikuwa last week Milton alituita sisi. Na wakati tulimpatanga na kasichana fulani kanajiita Sara. I think unakumbuka kale kenye kalikuwa kamemfuruta damu. Hiyo story si ulisikia?
Nilisikia.
Yeah. So hiyo mambo haikuenda sana cause jua ni auntie yake ama ni nani alikujanga akamrepresent kama mama. So tuka understand cause mimi sikujua yeye ni nani kwake. But venye mambo yaliendelea endelea, Milton akaniambia hiyo bro, hiyo mambo acha ikae venye itakaa hivyo. So kutoka pale tumekuwa tumekaa tena. So Milton akaniambia, Kito, mimi ni wewe ni rafiki yangu na sitakuficha. Nataka ukuje kwa sababu mimi kuna masaa bibi yangu halali kwa nyumba. Naweza enda kazi nirudi. Milton anafanyanga kazi ya kuishi nje sometimes, ndio?
Eh, saa ingine anaenda ya kukaa kama ni wiki moja, kama ni siku hivyo.
Anarudi.
Anarudi.
So akaniambia wakati mimi natoka nikiwa nje, bibi yangu huwa anatoka. Eh, huwa anatoka, anaenda anafanya mambo yake huko nje, anarudi. So mimi namshuku ananicheat. Umenielewa?
Eh.
Namshuku anafanya aje, ananicheat. So hiyo siku ndo Milton aliniita akaniambia kuja tuende tuone. Mimi nimetoka kazini, nimeingia kwa nyumba, nimepata bibi yangu hayuko. At the same time mtu ameacha pale mtoto. By the way, tuliingia kwa nyumba, tulipata mtoto amewekwa pale. Milton hakuwa amemtengeneza, bibi hakukuwa. So we tried to call the wife. Wife akasema ako around, ako kwa nyumba. Lakini kusema ukweli hakuwa kwa nyumba, alikuwa nje. So tukakaa kaa kidogo, so ndo tulimuona akikuja. Tulisimama kwa balcony tukamuona akikuja. Tulijaribu kujihide mahali ndo tuweze kupata clear information kutokana na penye ametoka. Umenielewa? So wakati alitoka, alifika tukakuja tukamuuliza what has been going on. Yeye akasema alikuwa pale chini, sijui kulikuwa aje, lakini walikuja wakakosana na Milton. Ndo ukakuja ukasikia kumbe alikuwa ameplani kuoleka kwa jamaa anajiita Jackson. Unaona? At the same time ndo tukakuja tukajua mtoto sio wa Milton. Umenielewa? Mama, wewe kama mzazi, mimi napenda kuuliza tu swali. Wewe ni mzazi. Nyinyi wewe ulikuwa unajua uko na mjukuu?
Nilikuwa najua niko na mjukuu.
Lakini sasa hivi umekuja kuona wewe hauna mjukuu kulingana na mtoto wako. Kama mzazi, hii kitu unaweza ichukulia aje?
Yenyewe ni uchungu naumwa kwa roho yangu sana kwa sababu nimepoteza wakati wangu. Milton amepoteza pesa yake kulea mtoto mwenye sio wake. Sasa kwa hivyo huyo msichana simutaki kwangu na sitaki hiyo maneno, wawachanie hapo, sitaki kuwasikiza tena.
Unataka kuwasikiza?
Sitaki kusikiza huyo msichana tena.
So, Swali ningependa kuuliza. Wewe ulikuwa unajua Milton alikuwa anajenga kwa kina bibi?
Hiyo habari ndio nimejua juzi na iliniuma mimi kama mzazi kwa sababu niko na uchungu mwingi sana kama mzazi. Hiyo inaumiza zaidi.
So akukwambia anajenga kwa kina bibi?
Hakuniambia. Hakuniambia. Lakini nyumbani hafanyi chochote.
Hata atajenga nyumbani nyumba yake.
Hata yake ana, hata ni kuhangaika, hata nyumba ile kasingira kadogo kanyasi ndio bado anatumia.
Aya, alikuwa anasomesha mtoto wa shemeji yake.
Alikuwa anasomesha mtoto wa shemeji yake.
Aya, sasa mtoto huyo kwa kina huyo swali ningependa kukuuliza. Wewe unataka aje? Umekuja maybe urudishiwe hizo vitu, umekuja ongee na Milton, umetaka kumeet mama, maybe mama mzazi mwenye alikuwa anasomeshewa mtoto na mwenye alipewa hizo vitu aweze kurudishiwa hizo vitu, ama ni nini unataka?
Mimi ningependa hizo vitu siende na huyo msichana wawachane na Milton kabisa, Arudishe vitu zake.
Na arudishe vitu zake.
Kama ni maisha, Milton aanze maisha ingine.
Lakini sisi tulikuwa tumemwitia daktari akaweza kurudisha some of the things. Zile documents zilikuwa zimeibiwa zilirudishwa. So maybe wewe unataka warudishe nini? Hizo pesa zenye alijenga nazo ama ni nini kenye unataka arudishe?
Pesa zenye alijenga nazo hizo siende, lakini vitu za maana zenye zilienda za shamba nini nini, hizo ndio nahitaji.
Zilirudi. The problem is on the bank. Bank ya Milton ndo haifanyi. Nasikia ilifriziwa, so saizi iko freezed, hiyo banka haifanyi. The only thing is that director anasema tusonga hapa mama. The bank ndo haifanyi. So I don't know, wewe mwenyewe utaongea na Milton. Milton akuelezee, maybe if you want to meet the family, mimi ndakuitia mama, muongee na mama, ndo muone mambo inaenda namna gani.
Sasa labda Mama akuje, tuketi chini kama wazazi, tuone vile tutarekebisha hii maneno, tuone vile itakuwa.
Is that okay? So lengo lako sana ni lipi?
Lengo lako ni lipi? Lengo lako unataka Milton asoti na mama na bibi yake warudiane, ama we unataka hizo vitu zenye waliwafanyia wa compensate? Kwa sababu maybe okay, unataka aje?
Wakompensate hizo vitu, hiyo mambo iishe.
Wewe hutaki hiyo familia tena?
Sitaki hiyo familia na hiyo mambo yao tena, sitaki kwa sababu nimechoka.
Mumai meet na mama nani mlimeet na yeye, si ndio?
Siku moja tumewahi kutana yeye. Tukaongea.
Mkaongea na yeye.
Kwa hiyo mambo yao tu kukosana, tuliongea tukakaa chini.
Na wakati ambapo Milton alichukua Jackie, tunasikia mlifanya traditional wedding.
Walikuja tukamaliza, tukaongea kila kitu.
Ni wao walikuja ama ni nyinyi mlienda?
Tulienda kwa kina msichana.
Mkaenda mkamalizana na hiyo
Tukamaliza na tukapeana kitu yenye tulikuwa nayo.
Na mkamalizana So umeongea na Milton?
Tukamaliza.
Saa hii anakuja ama hujaongea naye?
Milton anasema anakuja.
Amekwambia anakuja. So maybe tumpigie simu tumconfirm amefika wapi. Nisaidie na simu yangu. Simu yangu nani ako nayo? Simu yangu nataka kuongea na Milton tuone amefika wapi. Juu mama anamhitaji hapa haraka haraka. Mama, unasema ni uchungu.
Ni uchungu kama mzazi, uchungu ile napitia.
Sababu umepoteza mjukuu mama.
Ni uchungu.
Mama, ama mtoto wako Kidogo mama. Acha niweze kutafuta Milton kwa hii simu. Unasema baba ya Milton hayuko. Milton hajai meet na babake.
Sidhani kama walikutana kwa sababu
Wewe unafaa kutuambia ama udhani wamewahi kutana ama hawajai. Si wewe ndio unajua baba ya Milton. Wamewahi kutana na Milton ama hawajai patana?
Wamewahi patana akiwa yupo shule.
Mara moja tu.
Mara moja.
Lakini sasa wako in good terms. Hii mambo imekuwa mengi.
Hello.
Hello, jambo Milton.
Niko salama sana.
Uko aje?
Niko poa.
Wewe mliagree mpatana hapa na mama hii saa 4, wewe uko wapi?
Kuna issue bado nafuatilia, si unajua story na hela bado inaleta kelele.
Sasa mama ametoka all the way from Kakamega amefika, we bado unashughulikia hiyo issue. Mama, hebu ongea naye mwambie akuje. Mimi ongea naye.
Hello.
Hello. Ma. Mambo.
Poa, salama.
Niko salama.
Akuja azima.
Uko umefika kwa nani?
Niko hapo nataka ukuje saa hizi.
Sawa, dakika kama 10 hivi nitakuwa nimekuja.
Fika hapa saa hizi.
Sawa.
Amekwambia anakuja?
Anakuja saa hizi.
Milton.
Yeah.
Harakisha, mama ako hapa tumalizane na hii mambo haraka haraka na nini.
Sawa.
Muda unaenda bwana. Pia sisi tuko na mambo mengine ya kufanya bwana.
Sawa.
Harakisha baba. So mama, wacha akuje kulingana venye atakuja ndio tutajua maybe ni nani mwingine anafaa kuja hapa. Sababu hata msichana alipotea yuko.
Sawa sawa, acha akuje.
Msichana hata alipotea yuko na hivyo ndo mambo iko.
Sawa sawa.
So isikue ni kama kuna venye, yani wewe elewa mama mzazi, na pia usikue, unasema unakuanga na pressure. Usikue na ugonjwa ile itakusukuma sana.
Sawa sawa.
Sababu kulingana venye mambo yako, pia we ni mama mzazi na yafaa tukuelewe.
Ni kweli.
Yafaa tukuelewe na tuone itakuwa namna gani. So my people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. Ama kuna kitu ya kuongea?
Hapana, sina.
Na wewe uko na ubaya na wazazi wa kina Mile, wazazi wa kina Jackie?
Ah, hatuna ubaya.
Unataka tukae chini muongee.
Nataka tukae chini tuongee kama wazazi.
Lakini umewahi wa advice kuhusu ile chama? Ukaambia mama Jackie.
Nimewahi mueleza.
Ai, sawa, mimi sina lingine. Na mimi nimesema thank you. Tumekuwa tukiongea ongea kidogo hapa, mimi kama baba, baba wa hii mambo, baba wa udaku, baba ambaye anajaribu kuweka watu pamoja, baba ambaye anasimama na Wakenya kulingana wakati ambapo iko na kusimama na watu. By the way, tumelea wengi na tumesaidia wengi na bado tunazidi kusaidia wengi. Sina mengi ya kuongea, lakini kama uko na kitu ya kucomment manze, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Wewe mwenyewe utuambie wazo ni lipi ama njia yenye iko ni mbaya ama ni mzuri, ama utuambie mamake Milton wakati ambapo amefika pia amekuja kujua ukweli kulingana na mambo yanaendelea, amekosa ama ako sawa? Cause I know maybe most of you utasema amekosa, wengine mtasema ako sawa, wengine mtasema iko hivi na hivi, lakini pia yeye ni mzazi na Milton ni mtoto wake, na maybe huwezi jua amemlea kwa njia ipi. So ni pia sikusikiza mama, tuone anasema aje, na wapatane mama tu mama, wakae chini pia waweze kuongeleshana. Mimi sina lingine, Milton afike, Mama Jackie afike, tuone mambo itakuwa namna gani, cause mimi naona kutakuwa kubaya. Very soon kutakuwa kubaya, lakini tunaomba kukue kuzuri, ndio kusikue kukubaya. So kama uko na kitu ya comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Wewe mwenyewe utuambie ni nini cha kufanya ndo hii mzozo iweze kuisha hapo katikati. Sina lingine, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kama nimekosea mimi nitakwambia pole manze, na kama pia umenikosea niambie pole. Tupatane next time. Bye bye.